Tuchukue mwanaume amemwacha mke wake katika mfumo wa moja, kamrejea mbili, akabakisha talaka ya mwisho. Ikiwa mwanamke ameachwa talaka tatu ya mmoja moja, nachukua kauli ile ya vijana, ngoma imetoka, hawezi akaolewa tena na mwanaume yule, hata tankiha zaujan ghaira, mpaka aolewe na mwanaume mwingine kwa khiari yake, aishi naye kwa khiari yake, amchoke mwenyewe kwa khiari yake, ndipo amwache. Hata baada ya miaka 50 ukisikia mkeo yule ambaye ulipomwacha talaka tatu ulisikitika, hukuwa na jinsi, sasa ameshaachwa, ndipo we utaruhusiwa kumfata. Lakini wajanja wa Kidar es Salaam wanafanya hivi, sikashamwacha tatu, anamtuma mtu, eda amekwisha, nenda kaposi. Na wengine wanakula dili yeye na yule mwanamke, kwa sababu mwanamke naye pengine bado anamtamani mme wake yule, anapeleka posa, baba na mama maskini hawajui. Alhamdulillah, mtoto wetu amemaliza eda, tukaja bwana mwingine, umemkubali? Eh, nimemkubali. Kumbe mwanamke anajua sio huyu, huyu anakuja kusafisha njia tu, trekta huyu. Anarudi kwa wa kwanza, anamuoa, anakaa naye, alafu ndipo anamwacha. Akishamwacha si anakaa eda, ikimalizika manake amemrahisishia mume wa kwanza. Utasikia anagonga hodi sasa, anataka kumuoa mke wake. Anayefanya hivyo amelaaniwa na mume aliyomtuma mwenzie kaniole ili umwache alafu aje kuwa halali yangu, amelaaniwa kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ameipokea Alimamu Ahmad na Ahlu Sunan na ameipokea Alimamu Albaihaqi, ni hadithi sahihi kabisa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, Allah amemlaani mwanaume anayekwenda kumwoa mwanamke kwa malengo amuoe amwache ili aje kuwa halali kwa yule mwanaume wa kwanza, na amelaaniwa yule mwanaume wa kwanza aliyeandaa prosesi hizo akamtuma yule kwenda kumwolea. Wote wawili wanaume hawa wamelaaniwa na Allah jalla fi ulah. Ni miongoni mwa ndoa ambazo hazikubaliki. Ama ndoa nyingine ambayo haikubaliki, nikahul mar'ati alhamil, ndoa ya mwanamke mjamzito, pamoja na khilafu zilizopo kwa maulama wa Kiislamu. Na mimbari ya vetenari iliwahi kukuletea khutba maalum, nini hukmu ya kumwoa mwanamke mjamzito, na tukatoa akwali mbalimbali na khilafu iliyopo baina ya wanawachuoni, na mimbari ya vetenari ikapendezeshewa na kauli na msimamo wa wanawachuoni na masahaba waliokataza kumwoa mwanamke mjamzito, kwa sababu mjamzito anakuwa ndani ya eda, eda yake ni ile mimba yake, na haruhusiwi kuolewa mpaka atakapojifungua, na kujifungua ndiyo kuisha kwa eda yake. Ama aina ya tano ya ndoa zilizoharamishwa na mwisho kabisa, nikahul mut'a, ndoa ya mut'a, ndoa ya mashia arrafidha waliomkataa Mtume Muhammad, waliomkataa Abu Bakar as-Siddiq, waliomkataa Umar ibn al-Khattab, waliomkataa Uthman ibn Affan. Wana masahaba wachache tu. Husaini ndo kila kitu, ndo Mungu wao, ndo mtume wao. Utashangaa pia wanapobagua baina ya Hasan na Husaini, wajukuu wa Mtume ambao ni baba mmoja mama mmoja, pia wanawabagua. Wanandoa wanaita ndoa ya muta. Lakini sharia ya Uislamu ndoa ya muta iliruhusu mwanzoni, baadaye ikafuta na kukataza. Ni ndoa ya muda. Pokea hadithi aliyopokea Alimamu Muslim na Ahmad ni Al-Baihaqi, hadithi iliyotokana na Ali ibn Abi Talib yeye mwenyewe inayosema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam naha anil mut'a, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza ndoa ya mut'a. Na hadithi ya Salama ibn al-Akwa anasema rakhasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ama Autas Fi lmut'ati thalathata ayyam, aliruhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa Autas, ameruhusu mut'a kwa siku 3 tu, thumma naha anha, kisha akaiharamisha na kuikataza. Hadithi hii imepokelewa na Alimamu Muslim, na hadithi nyingine iliyotokana na Ali vile vile ambayo inasema Mtume ameharamisha mut'a katika vita vya Khaibar na mwaka wa Khaibar. Hadithi hii ameipokea Bukhari na Muslim. Nimalize na hadithi nyingine ambayo ameipokea Muslim na Abu Daud na An-Nasai na Ibnu Majah inayosema ya kwamba Mtume anasema inni kuntu adhintu lakum fi listimtai min an-nisa wa inna Allaha qad harrama dhalika ila yaumi alqiyama, mimi Mtume Muhammad niliwaruhusu mwanzoni ndoa hii ya mut'a, lakini baadaye akawakataza. Wanawachuoni wana akwali mbalimbali, kwa nini aliruhusu mwanzoni? Aliruhusu mwanzoni, ziko kauli zilizoweka wazi kwa nini Mtume aliruhusu mwanzoni. Masahaba walikuwa katika kipindi kizito na kigumu sana katika vita, wakachukua muda mrefu sana. Sasa wakawa wameanza kuchanganyikiwa. Wanaume wengine hawezi kukaa siku 3 bila ya kuwa na mke wake. Sasa wanachanganyikiwa, matamanio yanawapelekesha, akili zao kama hazijakaa sawa. Ndipo Mtume akawaruhusu muta waoe kwa muda. Hivi ndivyo walivyosema baadhi ya wanawachuoni wa Kiislamu. Lakini muta hii ambayo mpaka hivi leo inaendeshwa na wenzetu hawa ni muta feki kabisa, hairuhusiwi. Na mimi naomba ni wa challenge, wako vijana wengi mashabab kabisa, mabaro baro katika msikiti wetu wa vetenari wanataka ndoa kama hiyo. Sasa kama hii ndoa mashia mnaona bado inafaa na mnaitetea, sasa sisi tutakuleteni mabaro baro, muwaozeshe wiki moja, wiki 2, mwezi mmoja. Utakuta ndoa hizi zinatangazwa ni halali, lakini wewe ukienda kuomba upumzishwe mwezi mmoja miwili na mtoto wake atakataa. Sasa utagundua kwamba hata wao pia wanaona ndoa hii haifai kiaina. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma.